Naweza nikasema kwamba kiupande wa wachezaji wote wako vizuri, hakuna injury yoyote, na tunamshukuru Mungu tumefika salama hapa na tumejipanga kabisa ili tuone kama mechi ya kesho tutatoa matokeo hapa.
Kucheza ugenini katika mchezo huo wa mkondo wa pili ambao ndio wenye tiketi ya kuingia kwenye hatua ya makundi, kuna ugumu kiasi gani kuwa ugenini?
Ndiyo, ugumu upo kwa sababu ukishafika kwenye hii stage hakuna tena timu dhaifu. Timu yote yenye imefika kwa hii stage inakuwa ni timu yenye ina uwezo wa kufanya vizuri. Kweli ugumu uko, ila tumejipanga vizuri ili tuhakikishe tumefunga mechi ya kesho. Naweza nikasema kama kwa upande wa Singida baadhi ya wachezaji wote ni top players. Wachezaji wengi wamecheza vilabu vikubwa hapa. Siwezi nikasema mchezaji umoja umoja, ila kwa ujumla ni wachezaji wazuri na tumepata muda wa kuwaona, wa kuangalia video ya zile mechi zao. Nafikiri kwamba machi ya kesho itakuwa nzuri kwa pande zote mbili. Pande zote mbili, Singida na sisi, motivation kubwa yetu sisi wote ni kufuzu. Na sisi kwetu wachezaji tunajua kwamba hii mechi tunalazimika kufunga angalau goli moja, kwa sababu sare ya 0-0 ni disadvantage kwetu. Sasa hiyo inatulazimu mechi ya kesho tupate matokeo la kule hali. Sisi upande wetu tunawaahidi kama tutajituma na tutapana kadiri ya uwezo wetu ili tuhakikishe mechi imeendeka vizuri, na tunawaomba washabiki wetu wenye wako Burundi wazidi kutuombea ili mchezo uendeke vizuri.
Hapa tumekuja kupambana, ndo chance yetu ya mwisho, tuangalie gisi tunaweza tukapata qualification, ndo lengo letu kuja hapa. Hatuje hapa kutafuta sare, hatuje hapa, tumekuja kutafuta ushindi. Kweli ni kwake ni advantage aishapata, lakini na sie ndo wakati wetu kuangalia gisi ya kufanya vema mwa match tutacheza kesho, na tungali na imani kama tunaweza fanya vizuri zaidi ya vile tulifanyaga nyumbani. Draw itakuwa ni advantage kwao ikiwa draw ya sare ya 0-0. Kwa hiyo si ndo maana nilisema hatuna cha kuzibilia, hivi tuko hapa kutafuta ushindi, tuko hapa kutafuta sare. Ndo maana hii advantage walipataga nyumbani na si tulikuja hapa kuitafutisha hapa hapa. Pako mchezaji anakuwa atakosekana, lakini tutajaribu gisi ya kutumia mfumo wenyewe utatuma absence yake ionekane.